Ijumaa tulivamiwa asubuhi saa 12 na watu wanaojiita mabaunsa wakiongozwa na jeshi la polisi. Wakaja hapa wakavamia, wakasema tunabomoa majengo hapa, kuna mwekezaji ndo aliotuamuru tuje tuvunje nyumba. Nikawaambia jamani, sisi ni Watanzania. Sasa kama hatuna notisi ya kutoka hapa, samasi yoyote ya mahakama haijaja, tutatokaje? Na kushtukiza mtu kama hivi, kama mtu ni mkimbizi unamshtukizaje wakati sisi ni Watanzania? Wakasema wewe mzee, huwezi kuongea na sisi sasa hivi, tuko kivingine, yaani wamekuja kivingine. Kwa hiyo wakashika wakabomoa nyumba yangu. Nyumba ilikuwa na vyumba 9, wakaibomoa yote, wakaangusha chini. Na mimi pale ndani nilikuwa na huduma ya wakala, wakachukua simu zangu za wakala zote, wakachukua TV, wakachukua bia kama makreti matatu na vile vidouble kiki vile katoni 2 walichukua, wakaondoka nazo. Maboksi ya biskuti walikuwa wanarushiana kama nani, oh, hilo la kwako, mwende mkale wote huko, hilo la kwako. Maaskari wako wanaangalia, na maaskari zile nani zao, zile nani, zile namba zao za begani waliziondoa. Sasa kama ni watu wema, kwa nini waondoe zile namba zao tusizichukue? Kwa sababu mtu unaweza kuchukua hata usipopiga picha, maana ukipiga picha anakunyang'anya simu, anaipasua. Kwa hiyo tungeweza kuandika hata mahali unamnakili, unamwangalia, unamnakili, unamnakili, zile namba zao tungenaza mahali kusaidiwa.
Walikuwa wamevaa nguo za kiaskari.
Kiaskari kabisa, na mabomu walikuwa wamebeba, wamejifunga hivi mabomu mengi. Kwa hiyo wakabomoa pale, wakabomoa ile nyumba, wakarudi wakaanza kubomoa miti yangu ya miembe, wakaanza kuivunja ile miti ya miembe. Sasa nauliza, miti ya miembe nayo imewakosea nini? Hii si mimea, hata wewe mwenyewe ukija ukipita hapa utakula matunda. Eti anabomoa kisa anaondoa ushahidi kwamba huyu mtu amekaa siku nyingi hapa.
Msisitizo wetu bwana, sisi wenyewe wananchi kama wao wanavyokuja wakasema bwana, kwa sababu jamaa wanavyokuja hawafichi kitu, wanaongea sisi bwana tumetumwa na bosi wetu tuje tuifanye hii kazi, sisi hatuelewi. Unaona bwana. Alafu kisha wanasema wenyewe kuteseni wengine wapo hapa hapa. Kwa hiyo wao sisi tunataka ututajie, kwa sababu sisi tumechoka ukimbia kimbia. Tunaacha mali zetu, tunaacha majumba yetu, ni kama hivi tunakula hasara, sio mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili, na tushakaa sana jela Kigongoni kuhusu swala la hapa.
Mimi katika pori hili nimelijua kabla bado Muingereza yuko hapa nchini, na nilikuwa gemu pale Sadani. Wakati nilipokuwa nimeacha kazi hapa, alikuja Mwalimu K Kambarage Nyerere na Kawawa kutoka pale Sadani. Tunatafuta gemu ambapo mzao wa Tanzania atusimamie kwenye mikutano, anajua kushika silaha ya moto. Wakati walivyonitoa pale, Mngereza kuninipa mshahara wangu alininyima. Wewe si unakwenda kwenye chama? Ikabidi mshahara nikakosa. Wakati nimerudi tumesimamia mpaka tumepata uhuru kamili. Pale Masuguru alikuwa Muhindi, alikuwa na kiwanda cha sukari guru. Tukaja kumtoa sisi watu watatu, mimi ndiye askari wao, watu watatu, Rashidi Mfaume Kawawa na bwana Rashidi nani, bwana Mwalimu K Kambarage Nyerere. Tukaja pale kumtoa yule Muhindi, akawa Muhindi ametoka. Mwalimu alisema kusema kwa hapa tutaweka magereza. Kawawa anasema hapana, mbona Bagamoyo karibu, Mwingereza ameweka magereza pale ya kilimo, sio magereza ya hivi tu, magereza ya kilimo pale. Kwa hiyo hatuwezi kuweka. Kama tunataka kuweka magereza tukaweka mpakani Morogoro na mkoa wa Pwani. Ndio tukaweka pale Ngerengere magereza yale. Sasa hapa mwalimu akasemaje? Akasema hapa hatuwezi kuweka mwelekezaji kutokana Morogoro Road mpaka banani Morogoro watu watajaa. Barabara inatoka Morogoro nani Dar es Salaam kwenda Bagamoyo watu watajaa. Barabara inatoka Mlandizi kwenda Bagamoyo watu watajaa. Kutoka Bagamoyo mpaka Kisarawe watu watajaa. Sasa utaona kusema kwa pori hili litakaa baki vile hakuna mwelekezaji yoyote atakaye kusubutu. Na mwelekezaji atakayetoa ati ni nani? Pasipokuwa ni rais. Basi hakuna. Ikabidi kakaa lile pori. Katika pori hili msukosuko ilianzia wapi? Utawala wa Mkapa mwishoni, kutaka watu kuuza eneo hili na kuwauzia kwenye watu weupe. Sasa je, Mtanzania ana uwezo kutoka Uingereza kwenda kununua eneo kule? Au Mtanzania kutoka hapa kwenda China kwenda kununua eneo? Na kwa nini ambapo watu weupe waje wanunue eneo nani Tanganyika?
Ndio mgogoro uliotokea hapo mpaka leo, mgogoro huo hujatatulika. Nadhani kutatua katika mgogoro huo wazi, mara zingine waziri mkuu ndo atakuja hapa kutatua mgogoro huo, hakuna mtu mwingine. Langu ndio hilo.
Leo tumekuja hapa Gezaulole kuja kuonana na wananchi wa Miomboni Gezaulole ambao tumepata taarifa wamepatwa na matatizo ya kuvunjiwa nyumba zao. Kwa sisi chama cha ACT Wazalendo, kwa kuwa chama chetu sisi ni chama ambacho kinathamini utu na ni chama ambacho tupo na wananchi katika vipindi vyote, vipindi vya raha na vipindi vya shida. Baada ya kupata taarifa hii, tumeona uongozi wa chama cha ACT Wazalendo leo hii tuje hapa kuja kuongea na wananchi, tuje kusikiliza ili tuone namna gani tunaweza sisi kama chama cha ACT Wazalendo kulichukua swala hili na kuwasaidia wananchi wa maeneo haya. Leo hapa nipo na viongozi mbalimbali, viongozi ngazi ya jimbo wa chama cha ACT Wazalendo, naye mwenezi ndugu Masenga, naye katibu wa jimbo ndugu Salum, lakini pia tunao viongozi wa kitaifa. Tunaye naibu katibu wa ngome ya wanawake taifa Mama Saverina Mwijage, lakini pia tunaye mkuu wa msafara huu ambaye ni mwenyekiti ngome ya wanawake taifa Mama Janet Lite, ambaye pia ni waziri kivuli wa Wizara ya Jinsia na Watoto. Kwa hiyo leo yuko hapa, nichukue nafasi hii kumkaribisha ili aweze kuongea na nyinyi.